Lamu ni kwamba kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kufungua bandari ya Lamu, alikuwa amezuru maeneo mengine kwa minajili ya kuzuru na kuweza kukagua miradi maeneo ya Garsen katika kaunti ya Tana River, kukagua ujenzi wa barabara ya kilomita 114 kutoka Garsen Witu hadi Lamu. Barabara hii itasaidia katika kurahisisha shughuli za kibiashara kutoka kaunti ya Lamu hadi kaunti zingine. Ujenzi wa barabara hiyo unatarajiwa kukamilika kabla ya mwezi wa Julai mwaka huu.
Nafasi ya kupeleka sokoni kwa sababu ya barabara, si sasa barabara ndio hii, na hata sehemu chache ni kama karibu kilomita 10 ambayo imebaki. Kwa mwezi wa Julai yote itakuwa imekwisha. Na hiyo sasa, kwa sababu maana ya barabara, maana ya infrastructure sasa ikiwa kama bandari kule tunaelekea, ni kumaanisha sasa wawekezaji wanaweza kuja, wanafungua viwanda vyao na vijana wetu wanapata kazi, kwa sababu wote tunajua ya kwamba shida kubwa ya nchi ni vijana wetu kukosa kazi, na kazi haitapatikana bila maendeleo kama haya tunafanya. Si ni kweli? Safari, unajua wengine wenu, najua mama hapa tulikuwa tunatembea na wewe kuzunguka area dunia hii, kutoka Malindi kufika mpaka hapa ilikuwa inachukua karibu siku nzima. Sasa ni masaa, hata sio masaa, ni saa na kitu, si ni kweli? Na hiyo itasema ya kwamba badala ya ile yote ilikuwa sasa itapungua. Mpaka mpeleke chakula Malindi, Mombasa, mpaka Garissa, mpaka hata Nairobi. Hata nyinyi ndio mtakuwa mnalisha watu ya Nairobi. Sasa tuendelee na hiyo development.
Kutoka maeneo